Unajua, kuna kosa wengi wetu tunalifanya kila siku lakini hatulipi uzito. Ni kosa la kuchelewesha swala makusudi. Na hatujui linaweza kuwa sababu ya kupoteza baraka na hata kumkasirisha Allah. Swala sio jambo la kawaida. Swala ni kiungo kati yako na Mola wako. Ni muda ambao Allah anakuita, anakualika. Lakini sisi mara nyingi tunasema bado mapema, takuja baadaye, nimalizie hii kitu kwanza. Na bila kujua tunaweka mambo ya dunia mbele ya wito wa Allah. Kuchelewesha swala makusudi sio tu kuchelewa kwa dakika chache. Ni pale unajua muda umeingia, lakini unachagua kufanya mambo mengine kwanza. Unaona adhana, unasikia wito, lakini bado unasema ngoja nimalize hii video, ngoja niongee kidogo, ngoja nipumzike kwanza. Na hivyo ndivyo tunavyoanza kulidharau jambo kubwa sana. Unapochelewesha swala unazoea, na kile kilichokuwa kinaumiza moyo kinakuwa kawaida. Leo unachelewesha dhuhur, kesho asr, baadaye fajr, mpaka inafika mahali swala inakuwa kitu cha mwisho kabisa kwenye maisha yako. Na hii ni hatari sana, kwa sababu swala ndiyo nguzo ya dini. Ukianza kuiacha polepole, moyo nao unaanza kuwa mzito. Hupati ladha ya ibada, hupati utulivu. Sababu ni nyingi. Kwanza, mapenzi ya dunia. Tunaweka kazi, simu, marafiki mbele ya swala. Pili, uvivu. Unajua swala ni wajibu, lakini unajisogeza tu. Tatu, kujisahau. Moyo unakuwa mbali na kumkumbuka Allah, na polepole moyo unazoea umbali na Mola wake. Unapochelewesha swala, baraka zinaanza kupungua. Unahisi mambo hayaendi vizuri. Unakosa utulivu wa ndani. Unajisikia tupu hata ukiwa na kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu umeweka mbali ile connection yako na Allah. Swala ndiyo chanzo cha utulivu. Ukichelewesha, unajinyima mwenyewe amani hiyo. Habari njema ni hii, unaweza kubadilika. Anza na hatua ndogo. Jitahidi kuswali mara tu muda unapoingia. Weka nia ya dhati moyoni. Jikumbushe kuwa Allah anakuita na jiambie, kila swala ni nafasi ya kusamehewa. Usisubiri uwe mkamilifu. Anza sasa, hata kidogo kidogo. Fikiria kama ungeitwa na mtu muhimu sana, ungechelewesha. Sasa je, unapoitwa na Allah? Usicheleweshe swala. Usiweke mambo ya dunia mbele ya Mola wako. Allah atujaalie tuwe miongoni mwa wanaohifadhi swala zao kwa wakati. Na kama umefika hapa, anza leo. Swala inayofuata, iswali kwa wakati, usicheleweshe.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.